Amen. Bwana asifiwe.
Amina baba mchungaji.
Amen. Amen. Asante. Kitu kimoja nilitaka niwaambie kwamba namshukuru Mungu.
Ndio.
Nilikuwa na haraka siku ile, lakini nilitoka hapa nikaenda, ndege ilikuwa bado kidogo tumechelewa, lakini naamini mmelishika kanisa vile Mungu anavyotaka.
Ndio.
Ila kitu kimoja nataka niwaambie, msione tunasimama madhabahuni mkazani tuna nguvu za Mungu. Naomba hiyo siri, yeyote atakayekuja kutoboa hii siri. Umesikia mzee wa kanisa? Hakuna Mungu. Mungu tunatumia Mungu kwa njia za kishirikina. Nimetoka Nigeria, hapa nilipo nina nguvu, asikwambie mtu. Lakini naomba nikija kuyasikia haya, na naomba kile chumba ambacho mnachotaka kuingia asije akaingia mshirika yeyote, kwa sababu kile chumba ninachoingia kuna mtu aliingia, nguvu zote zikapotea za Mungu. Angalia sasa kule, sasa hivi kazi hamna washirika, kanisa jeupe, kutokana kwamba nguvu ya Mungu imepotea. Na mimi naposimama hapa huwa nasimama na kananii sinani, ninakuwepo na kadude fulani ambapo nikimshika mtu kama futa mtu anapona. Ila naombeni siri hiyo mnitunzie. Nitakapomsikia mtu yeyote, nadhani mtu huyu atakuwa katika hali mbaya. Labda kuna kitu nataka niulize.
Mimi kwanza kama baba unatumia nguvu ya giza, baba mimi niondoke katika kanisa, niwachie kanisa lenu baba.
Sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza. Umefika hatua ya kunikosea.
Hamna baba, mimi siwezi kuendelea kuwa katika kivuli cha shetani.
Nimekwambia naomba ukae pale.
Baba usinikoshe amani, nishakosa amani. Siwezi endelea
Amani gani unayoitaka? Wewe upati hela? Hapati hela.
Anapata hela sana.
na ningejua mapema, ningejua zamani kwamba nguvu zenyewe tunatumia za shetani, singeendelea kukaa kanisani kwako.
Huyu nimesha sasa. Sikiliza. Ukiondoka utachukua muda utakufa. Nimeshawaunganisha katika ufalme wangu. Mna nini tena? Wewe nimekuconnect Nigeria, wewe nimekuconnect.
Amna, nitaendelea nachoamini, nitaendelea kukaa katika kivuli cha Bwana Yesu Kristo.
Kama unataka uachane na kama unataka rudisha zile hela nilizokuwa nakupa milioni 5. Rudisha, kwa sababu tuko kanisani, huduma ndo tumeanza. Huyu anasema nini huyu? Eh?
Mimi bwana, upande wangu mimi nitasimama imara kwa sababu ninamwamini yule aliye hai. Sawa? Na nitahakikisha nitasimama imara hapa kanisani.
Safi. Hebu wewe badilika. Maisha haya magumu. Sasa hivi kila kanisa, sio kama kila kanisa linamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Sasa mbona vitabu vya dini vinasema pesa na dhahabu na vitu vyenye thamani ni mali yake Bwana?
Pasipo.
Na unaniambia mimi nitumikie utumwa, nikae utumwani mwa shetani. Nisipoutumikia shetani nirudishe hizo hela bwana.
Sikiliza nikwambie.
Imani itanishinda, tusaidie.
Umefika hatua ya kunisimamia wewe unanisimamia wewe kama nani? Alafu wewe kijana jiangalie. Kama umeshindwa kufuata matakwa ya hapa kanisani kwangu, nitakupoteza. Sasa hivi unataka niongee nini? Mimi ninachosema ni tupambane, tupige kimaisha. Na vile vile siri zetu za kanisa tutakuwa tunaenda mkoani kuchukua waumini tunawapanga.
Sawa sawa.
Na wewe utahela. Kama wewe unaondoka ujue nimeshakuunganisha Nigeria.
Basi baba mchungaji, nikwambie mimi siko tayari kuendelea kukaa utumwani mwa shetani, na ninaondoka na hela zako nitazitafuta ndani ya wiki hii nitakurudishia. Si, kama ni maskini acha nife na umaskini wangu. Samani, niendelea na kanisa lenu. Mwenyezi Mungu wa shetani awabariki.
Unasikia wewe kijana? Wewe subiri kijana tukwambie. Subiri tukwambie.
Sitaki kuwa mtumwani mwa shetani.
Wewe Jesus Christ. Yule kijana yule.
Sitaki mkae na shetani.
Wewe rudi hapa.
Shetani ni mwanamke mmoja.
Sikiliza. Mimi ngoja nifuatilie kule. Naomba usimame imara.
Mimi nitahakikisha nitasimama imara. Na yule kijana yule aliyeondoka atarudi.
Mimi nashukuru sana. Ngoja nimfuate. Nisije kuibua siri, nakuja sasa hivi.
Itakuwa ni kitu kibaya sana.